بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله ما اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بالله ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama, nikijihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia waja wa Mwenyezi Mungu, waja wazuri, tukiwa katika maudhui niliyopanga ni ayyamul hajj, ni siku ambayo kwamba za hija, ni siku ambayo kwamba za safari. Manasikul haji rihlatu dhambi maghfur, wenye kusema sema ibada za haji ni safari ambayo kwamba ya madhambi kusamehewa. Tukaeleza aya Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia ibabwana Ibrahima makana albayt an la tushrik bi shay'an wa tahhira bayta lit-ta'ifina wal-qa'imina, mpaka mwisho aya. Mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala tukamwambia yaatina min kulli fajjin amiq, kisha ambao kwamba ni kirefu, kwamba Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni peke yake na mkewe, akaambiwa hapa mwisho kutakuja umma na umma watamiminika, watakuwa ni wengi kuja kutekeleza ibada. Hizi ni siku ambazo kwamba za watu kujipanga, na ni katika miezi mitukufu hunu tulioingia Dhulqaada, na watu wajipanga na wengine wako safarini. Na Uislamu umetufundisha kila jambo. Uislamu sio kwamba umetufundisha ibada peke yake ni swala au sunna. Uislamu umetufundisha mpaka namna kuingia chooni, namna ukidhi haja vipi ungenano ukiingia chooni. Imetufundisha namna kutoka chooni utoke vipi, namna kuangalia kwenye kioo, namna ya swala na baada ya adhkari na mengineo, mpaka mwisho ikatufundisha kwamba mkitokea na msiba basi mpe mwandani wako pole, mkono wa pole, ukimwambia inna lillahi wa inna ilaihi adhama Allahu ajra, mpaka mwisho. Na pia tukafundishwa ukitokea na furaha pia mpe mtu tahnia ya furaha, mfano ni harusi, watu wameoana, ndio pale watu watakuja na makamamu. Na mpaka mwisho tukafundishwa katika Uislamu namna ukimaliza kuswali, taqabbal Allahu minni wa minka, ama taqabbal Allahu a'malakum, yani uzuri watu wapeane mikono, na pale mnapopeana mikono mtu mwambie taqabbal Allahu minni wa minka, umwombee dua ukishakumaliza swala. Hii ndio Uislamu. Tukafundishwa wanaokwenda haji, wale ambao wanakwenda haji wakirudi, basi waambie hajjun maqbul wa dhanbun maghfur wa sa'yun mashkur wa tijaratan lan tabur, ili uwape tahni. Lakini katika wenye kwenda haji, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake, al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajju mabruru laysa lahu jazaan illa al-janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia umra mpaka umra ni kafara, kuna kafara utafutiwa madhambi. Na haji iliyokubaliwa, haji iliyokuwa wema, haji ambayo kwamba haina nuksani, Basi hakuna jazaa, hakuna malipo aliyekwenda haji isipokuwa ni pepo. Lakini kuna bwana mmoja alimuuliza imamu mmoja, akamwambia, walikuwa katika tawafu na alikuwa haoni, asikia sikia fujo tu, akamwambia ya Maulaya, ma aktharu alhajiji wa aktharu dhajiji, mbona watu haji ni wengi, watu wanakwenda haji mamilioni, kama sasa ni mamilioni wanaokwenda hija, fujo lengi. Sasa wote wale hutakabaliwa? Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi nyingine, mtu mwenye kwenda haji na akirudi ni kama aliozaliwa na mamake. Lakini je, ni haji gani? Ni kama mfano swala. Swala tuambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala yakataza machafu, swala yakataza maovu. Lakini je, tunaoswali ni wengi? Si wengi? Ni wengi. Je, sote tusamehewa? La. Ikiwa wewe waswali, wafanya ibada na maasia unayo yafanya, kana mankana, awe atakayekuwa, ile swala yako ni habaa manthura. Jirekebishe namna kuswali. Na haji huyu bwana alipomuuliza imamu, imamu akamwambia wata nikusahihishe, akamwambia ma akalla hajiji wa akthara dhajiji, akamwambia ni uchache uloe wa mahujaji na fujo iliyokuwa nyingi. Yani wale wanaokwenda haji si wote wanaokubaliwa. Kuna wengine huenda haji, kuna wengine huenda haja. Fikiri Kiswahili unajua kwenda haja, na wengine huenda ziara, kwa sababu namna pesa yako utakokuwa nayo ya kwenda haji mwanzo iwe ni halala, na ni mengi tukizungumza haya. Kwa hivyo huyu imama akamrekebisha, ndo akamwambia, na sisi tukaeleza kwamba hata swala tunaoswali, je, hii swala yetu yatukataza kweli machafu? Mola Subhanahu wa Ta'ala kutokea hizi ibada ametekea tatuhir, tujitahirishe. Angalia mwanadamu, mwanadamu huenda mbio katika ulimwengu, ataka mwanadamu aishi vizuri, tutatengenezewa mabarabara, majumba mazuri, yani kila kitu na ukokwenda mahitaji yamhitajia mwanadamu ili apate kuwa na amani, mwanadamu aishi kwa raha. Yale yote tunayopanga, mtu kama nyumba yake ni mbaya atakawe mzuri, barabara ikiwa mbaya tuomba kwa serikali itengenezwe. Yani tunataka kuboresha mambo ya kidunia, lakini je, huyu mwanadamu namna anavyoboreshwa huo mwanadamu? Kwa nini kila tukiboreshwa katika ulimwengu wetu, tukiboreshwa sisi wanadamu twazidi kupotea? Kwa nini? Kwa sababu hawajaangalia kiungo cha pili. Kiungo cha pili cha mwanadamu kumtengeneza. Angalia sasa ulimwengu ulivyoendelea, teknolojia, kila kitu, lakini kila mwanadamu akenda ndio yazidi kuwa fisadi, azidi kuwa mharibifu. Leo masia ngapi, maasia mangapi yafanywa katika ardhi kama hii? Mwanadamu kila kiboreshwa yuazidi kumtukia mwanadamu mwandani wake, yuko tayari kumuua. Tuona katika mitaa yetu imani hakuna, kwa sababu hajaboreshwa mwanadamu, aboreshwa namna anavyoishi. Kwa hivyo kila anavyoishi bado mwanadamu hajaishi. Hata ukamwekea dhahabu gani mwanadamu, ukampa pesa gani, lakini mwanadamu maadamu hajatengenezwa moyo wake, hajatengenezwa ubinadamu, bado mwanadamu kama ule atakuwa ni muovu. Ndio kuona tupigana zipanga, twauana, mtu hamjali mwandani wake, familia kwa familia yapigana, hakuna ihtiramu, si watoto si mahali popote, kwa sababu hajatengenezwa mwanadamu. Hivyo jambo la kwanza mwanzo ni kumtengeneza ule mwanadamu awe mwanadamu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisikia hadithi kwamba sema mimi kwa siku haipiti mpaka nilete astaghfirullah mara 70 ama na zaidi, sio kwamba mtume wana makosa. Sisi twafahamu katika fikra zetu, mtu akiwa na madhambi kisha kifutiwa madhambi ni kama vile ulivyokwenda skuli ukaandika kisha ukapewa raba ufute.
Hiyo ndio nadharia yetu, sio Mtume sasa sema inni, mimi la astaghfirullaha, nataka msamaha kila siku, yani 70 mara. Ana makosa? La. Yani kumtengeneza mwanadamu awe mwanadamu, zile astaghfirullah analeta mitume au mitume mingine, na utaona mitume mingi ukisoma katika Qurani utasikia sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hana dhambi, mitume afanye madhambi. Ni kwamba kila akikaa mtume au watu wema wakikaa, haje mimi hii Qur'ani yangu ninayoisoma, hii swala yangu ninayoiswali, mbona ni kidogo, siengezi? Kule yeye kutoengeza, mfano ana uradi wake wa Qur'ani kila siku juzu moja, kila siku juzu moja, basi huja akakaa akaona amefanya dhambi, mimi mpaka leo nasoma juzu moja. Kisha ujiulize wewe ambao kwamba husome hata karatasi moja, lile aliona yeye ni kosa. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akaweka safari ya haji. Ndugu zangu, safari ya haji, tukienda hija sisi, wewe angalia, twavuliwa kila kitu. Siruhusiwi kuvaa kanzu, siruhusiwi kuvaa kilemba, siruhusiwi kuvaa kofia, mpaka suruali za ndani siruhusiwi. Kila kitu wakiweka mbali. Mafuta mazuri siruhusiwi kutumia. Mke wangu halali siruhusiwi kumwingilia. Atengenezwa nani? Yatengenezwa ruhu yako, watengenezwa wewe. Ulimwengu wate haukufai ulimwengu. Majumba ukienda haji uruhusiwi kulala majumbani, walala wapi? Kwenye mahema yale ambayo kwamba tunaona zidungule, pengine ukienda sehemu za Lamu, basi wewe walala zijumba ambao kwamba zile mahema, mvua ikinyesha nyingi pengine utukuliwa na upepo. Mwalala kwa zile nguo siku zile za haji, lau utalala vibaya tukuu wewe, kwamba wewe huna maana mwanadamu. Watengenezwa ukifika haji, ndugu yangu, kule umlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyote mmevaa nguo moja, kaniki nyeupe, sanda, nyote maiti. Innaka mayitun wa innahum, nyote maiti, mzee kufa tu, hamuna maana. Majumba tusilale yale majumba uliotoka huku, misikiti yetu tuliotoka huku tuna maisii kwa raha, atana nayo, lekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kaburi ndio linakusubiri wewe. Hii ndugu zangu ndiyo safari ya haji. Hii ndio ndugu zangu ndio sisi Waislamu, namna Mwenyezi Mungu alivyotupangia kila kitu ni dua, kutengeneza huu moyo wetu. Tukithirishane kwa dua wengi, dua kuingia msikitini, dua ya kutoka, dua ya kuingia nyumbani. Tuwafundisheni watoto wetu. Hata wewe baba kama uzijui, hujachelewa, jifundishe zile. Kila ukifundisha ndio za kufanya zile dua zikiwa nyingi, na ukiwa utazifuata, ndio pale ukija kuswali utakuwa umeswali ikaswalika, tanha anil fahshai, hata haramu huwezi kuila, huwezi kudhulumu. Lakini pale waja kuswali kwa mudi, sasa ni zamu ambao kwamba sina pesa nitaswali, wengine wakiwa na pesa ndio hawaswali ama hawaswali. Tuko tofauti tofauti. Kwa hivyo hili ndugu zangu ndio ibada haji, ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga. Kwa hivyo tukenda katika haji twavua zote hizi ndugu zangu, tulekeeni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu namna tunavyokwenda, kile tunavyokwenda, waliojenga wote wanauata, wala sio kwamba hatutojenga, kwa ufaa tujenge, tusiwe wajinga, lakini tujenge ndani ya moyo wetu na watoto wetu tuwajenge hizi nyoyo. Taban, mtoto huwezi kumjenga mpaka umpatilize pale pale akali mdogo. Wamjenga vipi ule mtoto? Wallahu yaqulu wa qawlu alhaq wa idha quri'a alayhim alquran fastami'u wansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana bima fihi min adh-dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwallah ayuha an-nas, fa inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Khutba tuliyotangulia ni kwamba manasikul hajj rihlatu dhambi almaghfur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotupangia, lakini hutupangia msamaha. Ametuwekea haji, wale ambao kwamba hawaendi haji ametuwekea Ramadhani. Ramadhani ikifika ni mwezi wa msamaha mkubwa sana, haswa haswa ikifika zile Layalul Qadr, sote Mwenyezi Mungu hutusamehe madhambi. Na hili ni kwamba ufanye kisha na ile msamaha Mwenyezi Mungu yotuletea kwa yale makosa yetu haya na yale. Lakini istidadi kamili ya katika kusamehewa madhambi au makosa ni istidadi ya zile ibada, kujilazimisha ibada na kulazimisha zile dua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia na kama tulivyoeleza. Kwa hivyo kama tulivyoeleza, qala shair, mshairi mmoja asema, khudhrul jinani mal adai niranu sumul khiyati mal ahbabi midanu. Khudhrul jinani asema ukijani wa bustani, green, ile green ya bustani, yani hakuna mahali pazuri mwanadamu hufurahi kama kikaa kwenye bustani, maua, kwa sababu kuna vitu vingine vamuondoshia mwanadamu dhiki, kuangalia bustani, kuangalia bahari. Pengine tuko hapa hapa baharini, hata kwenda hatuendi, kuiangalia ile bahari ina manufaa yake. Ndio mshairi asema khudhru jinani, ukijani wa bustani, maladai, pamoja na maadui, niranu, ni moto. Yani asema ile green ya bustani tunapokaa, lakini katika ile bustani unakaa kuna maadui wa niranu, ni nyoto, ni moto. Hautaka karaha na kuna maadui. Kisha atuambia pili, sumul khiyat, ile sumu ya ile khiyati ya mshonaji, ile sindano, mal ahbabi, tundu ndogo ile, mal ahbabi, pamoja na sipenzi, midanu, ni mwanga mkubwa. Yani manake atuambia mshairi kwamba sisi tunavyopambiwa ulimwengu, majumba, mandege, mateknolojia, kila kitu kimejaa, hakuna kisichokuweko ulimwengu, magari mazuri mazuri, lakini ni iranu, twaishi katika moto au twaishi katika raha? Jamani, twaishi katika moto, lakini ni sumul khiyati, ile khiyati mal ahbabi midan. Angalia wakati wa nyuma wazee walivyoishi, hawana ndege, hakuna gari, hata TV hakuna, hata TV spaki hakuna, lakini walikuwa wakiishi kwa raha, amani, watu wapendana, undugu, kusaidiana. Ndio mshairi apendelea. Lakini leo namna tunavyokaa na namna ulimwengu unavyopambwa na kila kitu kinachofanywa, lakini ni niranu, ni moto. Vipi ni moto?
Leo kitu kikubwa kinaotegemewa, kinaopendelewa na kutiliwa katika mjadala ni ushoga, mume kwa mume. Hiyo ndo ulimwengu wa raha, ni usago. Hiyo ndo ulimwengu wa raha zetu, kwamba mwanamume aweza kufanya jambo lolote na ulimwengu utakaa kimya, na maadamu kitu chaleta pesa. Kwa hivyo hata ndani ya baadhi za serikali huliunga mkono, kukwambia senti zaingia, si utaangalia senti ama utaangalia mwanadamu. Wamemsahau ule mwanadamu, ndio wafaa kuangalia. Mfano, ilipotokea mambo ya mongoka, jamaa sema tuyazuie, tuyazuie, kisha jamaa alipokuwa akasema ni hii ni business. Lakini business hizi ya ua ya matengeneza awate wafe hawa hawana neno. Ikiwa zile brown sugar nini yajulikana, lakini nini zikijetwa haina neno, hata wafe ni business. Kwa hivyo pia ni mambo masala ya ushoga nini, ikiwa ni business, serikali itaruhusu, jamaa atafunga mikanda na msikiti. Ndio huyu mshairi akasema, khudhrul jinani mal adai niranu, twaishi katika moto jamani, tuko katika tanu, hatuko katika. Mtu leo atakamuhifadhi kijana chake cha kiume kuliko mwanamke. Hatari mitandao yetu inavyoendelea. Lazima kila mtu awe na hatua ya kijana chake, hata mitandao ingia, hata mtraki ile simu yake, meseji zake zinavyoingia, zaingia vipi, asiliana na nani, kuna jambo gani. Usikae ukasema nitafanya iye, basi takuwa yao yao kisha. Kila kitu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni watungwa, msingoje shekhe apige mayoyo wala nani. Kila mtu angalie kitunga chake. Wewe ukiona mbuzi wako wamlea, utakubali aharibu mimea ya mtu mwingine? Utakubali mtu amuibe? Utakubali mtu ampige? Ukubali. Ni jibwa tu, pengine alelea jibwa wako, akigongwa kidogo utakuwa uko tayari kushtaki. Je, mtoto wako? Ndio akasema khudrul jinani mal adai niranu sumul khiyati mal ahbabi midanu. Ala wa akhiru fi salati wa salam ala hadikum wa munqidhukum wa muallimukum sayyidina Muhammad alladhi ju'iltu bihi khayra umma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika al-mukhtar nurul anwar wa sirrul asrar wa ala khalifati min ba'di al-mukhtar sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ala an-natiqi bis-sawab sayyidina Umar bin Khattab wa ala an-nasih lillahi fi sirri wal ilan sayyidina Uthman bin Affan wa ala akhi nabi al-Mustafa wa madinatul ilmi imam ahli al-mashariq wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala sairi ashabika nabiyika al-karim wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa alayna ma'ahum fi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arzuqna tawfiq at-ta'a wa bu'd al-ma'siyah wa sidq an-niyya wa irfan al-hurma wa akrimna bil huda wal istiqama wa saddidna bi alsinatina bis-sawab wal hikma واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة وطهر بطوننا من الحرام والشبهة واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة وعلى الشباب بالإنابة والتوبة وعلى النساء بالحياء والعفة وعلى الأغنياء بالتواضع والساعة وعلى الفقراء بالصبر والقناعة وعلى الغزاة بالنصر والغلبة وعلى الأسراء بالخلاص والراحة وعلى الأمراء بالعدل والشفقة وعلى الرعية بالإنصاف وحسن السيرة. وبارك للحجاج وزوار في الزاد والنفقة.
واقض ما وجبت عليه من الحج والعمرة.
آمين.
اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا لي على نعمته يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.